Ongeleaje kuhusu ile tuzo ya Vodacom ya mchezaji bora wa Vodacom Desemba ya Vodacom Premier League?
Nashukuru Mungu, nimepokea vizuri, inanipa hamasa kwangu na wachezaji wenzangu kuweza kupambana zaidi.
Vodacom Premier League tuzo mara nyingi wachezaji wa kibongo tuko wengi, ila wachezaji wa nje wako wachache. Ila wachezaji wa nje wamechukua wengi kuliko sisi mpaka sasa hivi. Wamechukua watatu, sisi wawili. Unaongeleaje kwa performance ya Tanzania, ya mchezaji mpira wa Tanzania kwa sisi?
Mimi naamini bado, kwa sababu mechi bado nyingi, kwa hiyo ligi haijamalizika. Naamini Watanzania tutafanya vizuri zaidi ya hapo. Mungu akisaidia tutarekebisha tuweze kupata ushindi kwa ajili ya timu, sana kwa ajili ya timu, kwa ajili yangu hiyo nafasi ya pili. Angalau sana timu yetu iweze kupata ushindi kwa sababu tumekuwa kwenye hali mbaya sasa hivi.
Uliondoka Simba B kwa kwaje mpaka kufika hapa?
Hali tu.
Baada ya ile dirisha dogo la msimu kufungwa, dirisha dogo, na ulikuwa tayari ushaanza kufanya vizuri. Hamna timu ambazo zote zilikuhitaji?
Zipo, ila sasa hivi sio vizuri kuongea mambo hayo kwa sababu timu ipo kwenye hali nzuri sana.
Kwenye kukuhitaji ya kukutoa mchezoni wewe, kwa sababu bado ulikuwa una Mbao uko nao, hajakutoa mchezoni?
Hapana, bado naipenda Mbao kwa sababu ndio klabu yangu, kwa sababu bila Mbao nisingeweza kufikia hapa nilipo. Bado naipenda Mbao. Kama kuna timu itanihitaji lazima ongee kwanza na Mbao. Kwa hiyo sasa hivi siwezi sana kuongea mambo hayo, naangalia kwanza niweze kufanya kazi yangu vizuri.